Serikali ya Rais Samia ina dhamira kubwa ya kuwasaidia wananchi. Hata mwenyekiti uliosema ile daraja naenda kuliangalia. Mwaka huu tuna fedha nyingi za barabara. Mwaka jana bajeti ya barabara, hasa barabara vijijini kama ambako tunaelekea kule Berege, za maendeleo, yani umepewa hela ya kujenga maendeleo ikiwemo madaraja, ilikuwa milioni 400. Sasa milioni 400 utajenga wapi kwa mkoa wetu mkubwa? Lakini mwaka huu serikali ya Mheshimiwa Samia awamu ya kwanza, bajeti yake ya kwanza, kutoka milioni 400 ametenga bilioni 23. Yaani mwaka jana hata bilioni 1 haikufika. Mwaka huu katenga bilioni 23. Kwa hiyo mwenyekiti, jiandae tu, kama ulikuwa wewe ni mkulima mkubwa kule, jiandae kuzalisha, kwa sababu madaraja yote yale tutahakikisha yanatengenezwa, na tungependa sana pia kupata wakandarasi wazao wenye uwezo, wenye moyo wa kufanya kazi, waweze kuifanya kazi yao vizuri. Lakini hata kwa TANROADS wana zaidi ya bilioni 20 na kitu. Na 20 ngapi za maintenance?
Maintenance 25.
25 bilioni. Mwaka jana walikuwa na 24. Kwa hiyo wameongezewa bilioni 1 kwenye maintenance. Lakini fedha za maendeleo wameongezewa karibia bilioni 2 na milioni 800. Kwa hiyo hayo ndo maendeleo ambayo yanatokea. Sasa ukipata dharura kama hizi, maana yake tunaomba fedha zingine kutoka serikali kuu na zinakuja, tunaweza kutekeleza miradi yetu. Kwa hiyo nimekuja kufanya ukaguzi, tunaelekea Masika, na nimwelekeze meneja wa TANROADS matatizo tuliyopata mwaka jana tusiyapate mwaka huu. Kwa hiyo tujiridhishe madaraja yote na makaravati yote yaliyoko ndani ya eneo letu hili, toka mpakani mwa Pwani mpaka mpakani mwa Dodoma, tuyapitie makaravati yote, lakini kutoka mpakani mwa Pwani mpaka mpakani mwa Iringa yote makaravati tuyapitie, tujiridhishe hayana mahala pa kuziba, ili maji yaruhusu kutoka kwa wakati, badala ya kuja kutengeneza pressure na kuja kubomoa madaraja. Barabara zinaposimama kwa sababu madaraja kukatika, tunasimamisha uchumi. Madereva hawafanyi kazi, walioko bandarini makuli hawafanyi kazi, bandari inayotuingizia fedha haifanyi kazi, wauza mafuta wanaojaza yale malori yatembea hawafanyi kazi, madereva wanaendesha yale magari hawafanyi kazi. Kwa hiyo uchumi, mahoteli watu wanalala, hakufanyi kazi.
Hatua unayoiona hivi sasa ni hatua sasa ya ukamilishaji wa matabaka muhimu matatu. Haya matabaka muhimu matatu, moja limekamilika ambalo ni tunachanganya cement kwa vipimo vya tunavyoviita C1, ambapo cement inachanganywa na udongo kwa kiwango cha 2% na 3%. Baadaye inamwagiliwa maji kwa siku 7. Baada hapo inakuwa imekomaa tayari kwa kupokea tabaka lingine ambalo ndio unaliona sasa hili hapa. Hii tabaka udongo tunaotoa Mvomero na Magole, ambao ndio utafaa kwa tabaka la pili ambalo linafaa linaitwa C2, ambalo lenyewe cement, kiwango chake cha cement kinaongezeka mara mbili, inakuwa 4% ya ujazo wake, baadaye inashindiliwa na lenyewe lina unene wa milimita 150. Hii kazi itakamilika ndani ya siku 7 zijazo, tabaka hili. Baada ya hapo itamwagiliwa maji nayo kwa siku kama 4, 5 kufikia 7, itakuwa iko tayari sasa kupokea tabaka la mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambalo ni tabaka la mawe yaliyosagwa la unene wa milimita 150 ambalo linaitwa CRR. Tagongwa hapa lenyewe litamwagiliwa kwa kiwango fulani, lakini lenyewe sio ngumu kama hapo tulipotoka. Cement na nini kidogo na changamoto. Baada ya hapo itafuatwa lami nyepesi inaitwa prime, inamwagwa tu pale juu tayari sasa kwa kupokea tabaka la mwisho ambapo ndio magari yatapita juu la unene wa sentimita 5 au milimita 50, ambapo ndio njia hasa magari yatakuwa yanapita. Hizo ndio hatua muhimu kabisa kabisa ambazo zitakamilika kufikia tarehe 30 mwezi huu.